Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
2020 tulivyokuwa tunafanya kampeni, tulikwenda kwenye masoko, tulienda kwa waendesha bodaboda, tulienda kwa wajasiriamali mbalimbali, mamalishe na kadhalika. Nikawa nawauliza, tukifanikiwa kuingia madarakani mnataka tufanye nini? Katika mambo mengi walioyasema, matatu yalikuwa makuu kwa wengi wao. Moja, tupate mazingira mazuri ya kufanyia biashara. La pili, wakasema tupewe kodi hayo katika maeneo hayo tunafanyia biashara, kodi zisiwe kubwa, tupewe kodi zinazohimilika. Na tatu, wakaniambia tupatiwe mikopo ili tuweze biashara zetu ziweze kwenda vizuri. Nikawaambia mkinichagua nitayafanya hayo. Bahati nzuri wamenipa kura na sisi tuliyafanya hayo. Tumejenga masoko, tuna soko la Jumbi, tuna soko la Kwerekwe, tuna soko la Chuini, soko la Mombasa linakuja bado muda mfupi tu. Tutajenga masoko mengine katika awamu ijayo, Kibanda Maiti na maeneo mengi sana. Lengo letu ni kuwapa mazingira mazuri ya kufanya biashara. Katika masoko hayo kodi inatabirika, kiwango kidogo cha kuweza mtu kulipa asipate tatizo tena kama ilivyokuwa zamani, mara anakutana na maafisa wale wa mabaraza ya miji, leo weto wa hiki, leo kesho, haijulikani mtu anatakiwa alipwe kiasi gani. Kwa hiyo tumeweka kodi ndogo zinazotabirika, lakini la tatu tumewapatia mikopo. Kwa mara ya kwanza serikali imetafuta fedha za mkopo kutoka benki, sisi kama serikali tukachukua riba. Kwa hiyo wanaokopeshwa wanakopeshwa bila riba. Wajasiriamali wote sasa hivi hapa Zanzibar wakichukua mikopo CRDB na benki nyingine tulizokubaliana nazo, riba inalipwa na serikali, wao wanapata mikopo bila riba. Sasa changamoto ni nini? Maana ameniuliza changamoto. Changamoto ni idadi. Maana kila siku watu wajasiriamali wanaongezeka. Sasa idadi ile kwamba kuna watu bado hawajapata hiyo mikopo ndio changamoto. Nini tutafanya kama serikali? Tutaongeza wigo lile fungu la kutoa mikopo. Mara ya kwanza tulikopa bilioni 39 kutoka CRDB kuzikopesha, kaonekana hazitoshi. Tukaendelea kukopa benki nyingine. Safari hii tutaweka fungu maalum, ukiacha zile fedha ambazo zinatoka kwenye halmashauri zetu za kukopesha wajasiriamali, tutakuwa tuna fedha maalum kutoka serikalini na mikopo ya ziada tuweze kuhakikisha kwamba tunawafikia walio wengi zaidi, kwa sababu kuna wengi kweli hatujawafikia kutokana na idadi kuwa kubwa, lakini kwa sehemu kubwa zile ahadi zetu tumezitimiza. Swali la za muziki katika maeneo ya makazi ya, ni kweli kwamba hili limeshasemwa mara kadhaa, na ni kweli kwamba taasisi husika walishapiga marufuku. Tatizo letu ni kwamba bado hatujasimamia sheria. Najua hapa kinachotakiwa ni jambo moja tu, lazima uweke sound proof kama unapiga mziki katika maeneo kama hayo. Huna sound proof, hiyo biashara yako inatakiwa kufungwa. Kwa hiyo kama bado hayo yapo, na hili ni jukumu la shehia, ni jukumu la manispaa kule halmashauri, kama hayo bado yapo, serikali kuu inaingia kusimamia. Aidha uwe na sound proof au usifanye biashara hiyo. Huwezi wewe ukawa unapiga mziki mpaka saa 9 watu hawalali kwa sababu ya biashara yako. Kwa hiyo nimelipokea hili na tunaahidi kulifanyia kazi. Kuhusu uchumi wa bluu, mafanikio ni nini? Uchumi wa bluu kwanza una sekta nyingi, mara zote huwa narejea hili ili tupate uelewa. Uchumi wa bluu ndani yake kuna uvuvi, ndani yake kuna bandari, ndani yake kuna usafirishaji wa baharini, ndani yake kuna mafuta na gesi, na ndani yake kuna utalii. Sasa ni kweli kwamba katika sekta hizi ni muhimu sana kwa uchumi wa Zanzibar, na ndio maana tukasema itakuwa sekta mama, tukaunda wizara inayoitwa uchumi wa bluu, na wamefanya kazi nzuri kwa sababu sasa hivi uvuvi wengi tumewawezesha. Wavuvi wengi hapa Zanzibar tumewawezesha kwa maboti, wameweza kuongeza kiwango cha samaki wanachokipata, maisha yao yamekuwa mazuri. Lakini bandari kama nilivyozungumza, Bandari sasa hivi tuko mbioni kukamilisha bandari Mangapwani, Fumba, Mkoani, Shumba na hata Wete. Katika kipindi kijacho kutakuwa kuna mpango wa kuijenga bandari ya Wete. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa nguvu sana, kwa sababu tunaamini uchumi wa Zanzibar unategemea sana ufanisi katika bandari. Usafirishaji wa baharini, tuna meli nyingi sana sasa hivi, hizi fast boats ambazo zinakwenda Dar es Salaam, zinakwenda Pemba, zinakwenda Tanga, nyingine zina na meli za mizigo zinazokwenda Mtwara na kadhalika. Kwa hiyo usafirishaji baharini ni sekta ambayo imeongezeka sasa hivi, meli nyingi sana hapa, na hivi karibuni zinakuja meli Mapinduzi imeshatengenezwa, iko vizuri. Tutaanza katika siku za karibuni, tutazindua rasmi safari za kwenda Pemba. Lakini vile vile kuna fast boats mpya mbili za serikali zinakuja kwa ajili ya kuongeza nguvu katika usafirishaji watu. Mafuta na gesi nilishaizungumzia tulipo na tunapokwenda, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia gesi ichimbwe katika nchi hii, uchumi wetu utabadilika kabisa. Na mwisho ni utalii. Umezungumzia kuhusu mikutano, utalii wa mikutano. Sisi tunatambua kwamba utalii wa Zanzibar unahitaji sasa kufanywa uwe mpana zaidi. Utalii wa Zanzibar sasa hivi ni mambo mawili tu: bahari, fukwe za bahari na mji mkongwe kwa maana ya heritage. Lakini siku hizi kuna utalii wa michezo, kuna utalii wa mikutano, kuna utalii wa kila aina. Yani utalii sasa hivi ni wa aina nyingi sana. Tukiweza kufanya utalii wa mikutano, utalii wa michezo, na huko kwenye michezo tumeshaanza huko, maana CHAN imefanyika Zanzibar safari hii, AFCON inakuja, huo ni utalii mkubwa wa michezo. Na tutajenga conference facilities hizo unazoziulizia ili tuwavute watu kuja kufanya mikutano yao hapa Zanzibar. Wengi wanataka kuja, lakini facility hazitoshi. Nyinyi ni mashahidi, ukumbi huu wa Golden Tulip, sijui kama kuna siku hakuna mkutano hapa, na tunao huu tu. Imagine tungekuwa tuna kumbi nyingi katika nchi hii, tungepata mikutano mingi sana na itaongeza sana uchumi wetu. Kuhusu uchumi wa kijani, hii ni nchi ya wakulima. Kwa hiyo huwezi ukauacha kabisa. Nguvu tunaweka kwenye uchumi wa bluu kwa sababu walio wengi wanatumia bahari katika maisha yao, lakini kuna wakulima wengi. Kwa hiyo lazima tuweke na mkazo katika, kama hivyo tumetengeneza irrigation scheme, ukulima wa umwagiliaji katika mabonde ya mpunga, na tutaendelea kuwashajiisha wakulima wa viungo, maana unajua nchi yetu ni ndogo, ardhi haitoshi. Kwa hiyo tusipande mazao ambayo yanahitaji ardhi kubwa, tupande mazao yanayohitaji ardhi ndogo yenye thamani kubwa ambayo ni spices. Kwa hiyo hiyo tutaifanyia kazi ya ziada ili uchumi wa kijani nao upate msukumo kama ambavyo umepata uchumi wa bluu. Swali la mwisho ilikuwa ni kwamba wanasema tumefanya vizuri kwenye elimu, afya. Nini mpango wetu ujao? Ni kufanya vizuri katika sekta hizo. Hapa kuna uchumi, sekta ya uchumi, miundombinu kwa ujumla wake. Halafu kuna huduma za jamii kwa ujumla wake. Huduma za jamii ndani yake kuna afya. Tutaendelea sasa na hospitali za mikoa, za wilaya tushamaliza. Ya mkoa tumejenga moja ya mkoa wa Mjini Magharibi Lumumba, tunahitaji kumalizia mikoa iliyobaki. Lakini hospitali za rufaa Binguni kutakuwa kuna hospitali ya rufaa Mnazi Moja inajengwa upya pale pale, lakini itakuwa hospitali mpya kabisa. Hivi karibuni mkandarasi atakabidhiwa Mnazi Moja kuanza kazi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba pamoja na mafanikio tuliyoyapata, kuna kazi tunakuja nayo katika awamu ijayo katika sekta za huduma za jamii, lakini vile vile katika uchumi. Umeuliza kuhusu slogan ya mara iliyopita, ilikuwa yajayo ni neema tupu, na natumai hatukusema uongo, kweli kuna neema nyingi zimekuja. Sasa safari hii tunasema slogan yetu ni uongozi unaoacha alama. Sasa tukimaliza awamu hii tutauliza tumeacha alama, mseme nyinyi wenyewe umeacha au hujaacha. Lakini mimi nataka nikuhakikishieni kwa mambo tuliyoyapanga tutaacha alama kubwa sana baada ya kumaliza miaka mitano. Asante. Washukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa karibu sana katika kipindi cha miaka mitano iliyopita. Ushirikiano wetu ulikuwa mzuri sana, na kupongezeni na nakushukuruni sana. Na kuombeni katika kipindi kijacho tuendeleze ushirikiano huu, tufanye kazi kwa pamoja, na kwa wale tuliokuwa nao sina shaka kwamba tutafanya hivyo. Sasa la mwisho kabisa, Jana Tume ya Uchaguzi imefanya uteuzi. Hiyo inaashiria kwamba sasa rasmi tumeingia katika kampeni. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaanza kampeni yetu kwa kuzungumza na nyinyi, lakini kesho tunazindua rasmi kampeni yetu kitaifa au kwa huku Zanzibar. Kwa maana hiyo tunasemaje? Tunasema tunaomba, na hii inachukua fursa nikiwa kama rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, maana wengine wanaweza kuniita mgombea, ndio mgombea lakini bado rais. Nawaomba ndugu zangu wote, vyama 10 na sisi cha 11 ambao tumepita katika uteuzi, tufanye kampeni za kistaarabu. Twendeni tukanadi sera, twendeni tukawaambie wananchi tutawafanyia nini, badala ya kupanda majukwaani kutukanana na kutumia lugha isiyo ya staha. Na kubwa zaidi, sote tuhimize amani katika nchi yetu. Kuna kila dalili kwamba tunakwenda vizuri. Miaka yote ya uchaguzi kipindi kama hichi kunakuwa kuna tension. Sasa hivi baridi kabisa, tumetulia. Tunataka tuendelee namna hii, tufanye kampeni tumalize. Wasiokuwa na sera mtawajua, maana kuna watu hawana sera. Kuanzia kesho mtawasikia katika majukwaa, badala ya kusema watafanya nini kuwafanyia Wazanzibari, watakuwa wanawasema watu. Sikilizeni, achaneni nao, lakini tunaomba wasihimize au wasihubiri mgawanyiko, mfarakano, chuki katika nchi. Tunataka amani, tuendelee na amani. Na nakuombeni wafanya biashara, himizeni. Najua nyinyi mna role kubwa sana katika amani ya nchi. Tafadhalini sana tuhubiri amani, tuandike amani. Wale ambao wanahubiri chuki tuachane nao, lakini ukichukua wewe mwandishi ukaenda kuandika katika pale unapoandika, kalamu yako ina nguvu sana, inawafikia watu wengi. Hii mimi kwangu ni wito kwenu nyinyi waandishi, nikitambua umuhimu wa waandishi, umuhimu wa media katika masuala ya amani katika nchi. Tujitahidi tuidumishe amani tuliyokuwa nayo ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Bila ya amani hakuna maendeleo. Sasa binafsi mimi nimewahi kuwasikia watu wako kwenye majukwaa, sijasikia hata siku moja sera, pengine hawana. Au ukipanda juu ya jukwaa leo kuzungumzia elimu utasema nini? Utaishinda vipi wewe CCM katika elimu? Badala yake utageuza maneno, badala ya kuzungumza elimu, afya, maji, utaanza kusema huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Unamsaidiaje Mzanzibari katika hilo? Namalizia kwa kusema kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tutafanya kampeni za kistaarabu. Tutahubiri amani, umoja, mshikamano, kuondoa ubaguzi katika jamii yetu. Na imani kwa sera hizo nyote nyie hapa mliopo hapa mtatuchagua. Asanteni sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.